Hello everybody, my names are Christina Shusho. Kumbuka platform hii ni ya Hekima za Bitina. Na leo jambo moja tu ambalo ningetamani tukumbushane ni kwamba nimekuja nimerealize katika maisha bana, you don't have to do everything. In fact, maisha haya kuna specific mission ambayo Mungu amekupa, amekuamini nayo uweze kuifanya. Ina maana kuna vitu maalum ambavyo unakuwa very good at it. Yaani ukivifanya wewe mwenyewe nasikia nafsi yako inafurahi. Si kwamba unaweza kufanya kila kitu. Si kwamba unaweza kufurahisha kila mtu. Lakini bahati mbaya sana mara nyingi tuna watu ambao wanafikiri ili uonekane wewe bora, unaweza ukafanya kila kitu, uonekane leo umefanya hiki, kesho kile, kesho kutwa kile. Na hapo sasa unakuwa tena na spirit nyuma yake ambaye anakuambia yes, wataniona mimi, I am the best. Yaani unataka uwakomoe na wengine ili wakuone wewe mzuri, lakini unajua kabisa huku uliko unaumia, and especially pale ambapo tena unafanya na vitu vingine hata si vyako. You are not meant to do everything. You can never do everything. Una vitu baadhi ambavyo Mungu amekupendelea navyo. Focus on those stuff. Hivyo vitu ambavyo Mungu amekupendelea navyo, amekupatia na wewe mwenyewe unavifahamu. Nikwambie kitu, mimi ni mzuri sana kwenye kuimba. Ukinipa kuimba hata usipate pressure. Tulia tu pale, nipe kazi, nitakufanyia, nitadeliver vizuri. Lakini pia nipe kuhubiri, alafu nakupa kiti, tulia pale, nitakuhubiria vizuri. Nipe kuongea kwenye Bitina sasa, hala la la la, kama maji sasa na kunywa, alafu wewe tulia pale, nitadeliver vizuri. Kwa sababu hivyo nimekuja nikagundua niko vizuri sana kwenye eneo hilo. Siwezi kufanya kila kitu. Don't try to do everything. Unaishia kupata stress kwa sababu unataka uonekane wafanye vitu vingi, wewe mwenyewe mfugaji, wewe mwenyewe mkulima, wewe mwenyewe mvuvi, lelelelelele. Ndugu, utawapelekea madaktari hela bure waanze kukutibu, alafu mwisho wa siku hufiki mwisho. Focus kwenye kitu ambacho unadhani you are very good at it, na hicho kitatengeneza maisha yako na utakuwa bora. Huwi bora kwa kila kitu, unakuwa bora kwa kile kitu unachokifanya vizuri ambacho Mungu amekupa uwezo nacho. This is Bitina and this is all I have to say. Karibu sana, na kama naweza kusaidia wasalimie na wengine, ambie follow us. Bye bye.